Novemba 29 ya mwaka 2024, pasi na shaka ni mzima kabisa na ni buheri wa afya. Nikukaribishe sana katika kipindi cha Mlimani Leo asubuhi tuweze kuangazia habari tofauti tofauti za kimagazeti ambazo zimeweza kupata kugonga vichwa vya habari hapa nyumbani Tanzania, lakini pia kimataifa. Lakini pia tutakuwa na wasaa mzuri kabisa wa kuweza kudodosa katika dondoo za habari za kimichezo. Na sasa ni wasaa mzuri kabisa wa kuweza kuangalia zile taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari katika ukurasa wa mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Mimi ni Richard Machibya na hapa ni Mikocheni jijini Dar es Salaam, na hii ni Mlimani TV. Karibu sana. Tukianza na gazeti la Habari Leo Tanzania, gwiji la habari Tanzania, limeandika viongozi wa dini wanataka ulinzi wa amani nchini. Habari hii unaweza ukaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo Tanzania. Lakini pia habari nyingine ambayo imepewa ukubwa katika gazeti hili ni mwili wa Daktari Ndugulile kuletwa leo na kuzikwa Jumanne. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo Tanzania. Lakini pia taarifa nyingine ambayo imeweza kupewa ukubwa katika gazeti hili la Habari Leo Tanzania ni mmiliki wa kituo cha afya Koltini malipo bima. Ukurasa wa 7 unaweza ukapata nakala yako na kuweza kujisomea kipi ambacho kimeweza kuandikwa ndani ya gazeti hili la Habari Leo Tanzania. Lakini pia habari nyingine ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari na kuweza kupewa ukubwa katika gazeti hili ni Samia atunuku shahada na kamisheni. Habari hii unaweza ukaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili na kuweza kusoma kuweza kujionea kipi ambacho kimeweza kuandikwa ndani katika gazeti hili. Lakini pia habari nyingine ni maendeleo makubwa ukusanyaji wa kodi TRA. Kipi ambacho kimeweza kufanyika? Je, ongezeko kubwa limeweza kuongezeka katika ukusanyaji wa mapato? Unaweza ukasoma ndani zaidi katika ukurasa wa 12 na kuweza kupata vitu hivyo vizuri ambavyo vimeweza kuandikwa. Na sasa ni wasaa wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo michezo, ambapo kuna habari tofauti tofauti hapa ambazo zimeweza kupewa ukubwa, ambapo klabu ya Simba inaonekana hapa katika habari picha ikiwa katika michuano ya CAF. Na habari ambayo imeweza kupewa ukubwa zaidi ni Fadlu atoboa siri ya ushindi Simba. Siri gani hiyo? Basi unaweza ukachukua gazeti lako la Habari Leo michezo ukurasa wa nyuma na kuweza kusoma yote haya ambayo yameweza kuandika hapa. Lakini pia nyota Yanga watoa hofu mashabiki. Sababu gani baada ya kunyukwa goli 2? Basi unaweza ukasoma hapa kwa undani zaidi. Lakini pia hapa namuona Barnaba katika habari picha na kichwa chake cha habari kinasema Barnaba awazidi wote THT. Kuna nini pale THT? Basi pita katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili unaweza ukapata taarifa hiyo. Lakini pia taarifa nyingine ni kuhusu KMC kuikabili Tabora United, Fountain Gate na JKT leo. Naam, unaweza ukapita pia ukaweza kuona habari hizi ambazo zimeweza kuandikwa hapa. Na sasa tuweze kuangalia gazeti jingine ambalo limeweza kupewa ukubwa hapa nyumbani Tanzania katika habari zake ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ambapo lenyewe limeweza kuandika taarifa kubwa ambayo imeweza kupewa uzito ni Tanzania yaendelea kupaa kwa utalii tiba. Yes, kitu gani ambacho kimeweza kutokea katika sekta nzima ya utalii? Basi unaweza ukajipatia nakala yako ya gazeti hili la Majira na kuweza kupata dodoso dodoso hizo za taarifa mbalimbali. Lakini pia katika habari picha namuona Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa katika ukaguzi wa gwaride, ambapo taarifa imeandikwa madaktari bingwa 20 waenda Komoro kutoa matibabu, ni matokeo ya uwekezaji makubwa wa serikali wa awamu hii ya 6, ambapo habari hii unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini pia habari nyingine ambayo imeweza kupewa pia ukubwa katika gazeti hili la Majira ni habari ya mwili wa Ndugulile kuwasili Dar hii leo. Lakini pia masuala mazima ya uchaguzi hayajaachwa nyuma. Wao wameweza kuandika vigogo Chadema kujifungia leo kujadili uchaguzi wa serikali za mitaa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia ziko habari nyingine ambazo zimeweza kusheheni hapa, ikiwepo habari za kimataifa, ikiwemo ya Hezbollah yatangaza ushindi dhidi ya Israeli. Utaipata habari hii katika ukurasa wa 19, lakini pia utapata na mambo mengine hapa. Jipatie nakala yako sasa ili uweze kusoma vitu vyote hivi. Lakini pia tukienda katika ukurasa ya nyuma ya gazeti hili la Majira, lenyewe limeweza kuandika habari kubwa Yanga hasira zote kwa Namungo kesho baada ya kuchapwa goli 2 Sasa hasira zote zinahamia Namungo. Kwa hiyo unaweza ukapata nakala yako kuweza kuangalia kwa ukubwa zaidi kipi, mbinu gani ambazo umeweza kuziongeza Da Young Africans, basi chukua nakala yako hapa. Lakini pia habari nyingine ni vunja bei alamba milioni 5 za Rais Samia Suluhu Hassan. Amefanya nini? Basi unaweza ukapita katika gazeti hili la Majira na kuweza kupata taarifa hizi. Lakini pia Samia Fashion Festival kuanza kesho Zanzibar. Kwa hiyo unaweza ukapita pia katika gazeti hili na kuweza kutambua yote haya ambayo imeweza kuandikwa. Na sasa tutupie macho katika gazeti jingine ambalo limeweza kuandikwa hapa nyumbani Tanzania, ni gazeti la Uhuru Vijijini. Nalo limeweza kuandika habari yake kubwa kabisa ambayo imeweza kupewa uzito katika gazeti hili ni ushindi wa kimbunga. Kipi ambacho kimeweza kutokea? Basi unaweza ukapata nakala yako ya gazeti la Uhuru na kuweza kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia habari ya TRA nayo imepewa kipaumbele hapa, ambapo TRA yawapa siku 30 waliotekeleza bidhaa maeneo ya forodha. Unaweza ukapata gazeti lako na kuweza kusoma kipi ambacho kimeweza kuandikwa humo ndani. Lakini pia Daktari Samia kuongoza viongozi kuaga mwili wa Daktari Ndugulile, pia ni habari ambayo imepewa ukubwa, haijaachwa hapa katika kurasa ya mbele ya gazeti hili la Uhuru. Lakini pia hapa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan awatunuku kamisheni maofisa wapya wa JWTZ, ukurasa wa 3. Sawa na habari nyingine ambayo imeweza kupewa ukubwa katika gazeti hili la Uhuru Vijijini ni Rais Daktari Samia Suluhu Hassan awatunuku kamisheni maofisa wapya wa JWTZ, ukurasa wa 3 utaipata taarifa hii. Lakini pia hapa katika habari picha akionekana Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akipiga picha ya pamoja na wahitimu hao. Lakini pia miaka 63 ya uhuru. Yes, unaweza ukapata gazeti lako hili la Uhuru Vijijini na kuweza kujipatia taarifa hizo. Lakini pia hapa kwenye hili gazeti la Uhuru, viongozi Chadema wamjeruhi kwa kisu katibu wa CCM. Bado masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa yamekuwa ni gumzo katika siku hizi mbili. Sasa tuangalie ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru Vijijini ambapo kurasa ya wino mzito leo umeweza kuandikwa hapa ni bondia ampa zawadi Rais Daktari Samia, ambapo hapa kuna kwenye habari picha kuna bondia akiweza kupewa zawadi. Lakini pia taarifa nyingine ambayo imeweza kuandikwa hapa ni Yanga yaigeuzia kibao Namungo. Taarifa nyingine ni makocha wa ngumi Tanzania kunolewa na wa Cuba. Sababu gani ambazo zimeweza kupelekea kuweza kuwakabidhi wa Cuba kuweza kuwanoa Tanzania katika nchi nzima ya kimasumbwi? Basi unaweza ukapata habari hii katika ukurasa wa 23. Lakini pia Azam FC yamlilia Daktari Ndugulile. Ni taarifa ambayo imeweza kuandikwa hapa. Na sasa tuweze kupata wasaa wa kuweza kuangalia gazeti jingine, na hili ni gazeti la Mwananchi Tanzania. Ni vilio na vicheko. CCM kuibuka na ushindi karibu maeneo yote. Wadau waibuka na hoja za mitazamo tofauti tofauti kuhusu mchakato wa uchaguzi. ACT Chadema yaifungia kujadili. Askofu Ruwa'ichi atoa msimamo. Msimamo gani huo? Basi unaweza ukapita katika gazeti lako la Mwananchi Tanzania na kuweza kusoma kipi ambacho kimeweza kuandikwa humo. Lakini pia hapa baadhi ya maaskofu wakiwa katika habari picha na baadhi ya viongozi wa vyama tofauti tofauti, ikiwemo Hashim Rungwe akiwepo hapa, lakini pia Askofu Ruwa'ichi. Kwa hiyo unaweza ukapata nakala yako na kuweza kusoma kipi ambacho kimepewa uzito zaidi katika taarifa hiyo. Lakini pia taarifa ya wahitimu wa jeshi pia iko hapa, ambapo heshima ya utii kwa amri kwa amiri jeshi mkuu ndiyo taarifa ambayo imeweza kupewa ukubwa hapa katika habari picha wakiwa gwaride. Lakini pia habari nyingine ambayo imeweza kupewa ukubwa hapa ni habari ya heshima na utii kwa amiri jeshi mkuu, ambapo katika habari picha utaona gwaride la jeshi likiwa linatoa heshima hapo kwa ukakamavu kabisa. Lakini pia habari nyingine ambayo imeweza kupewa ukubwa katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania ni Ndugulile aondoka na misimamo yake. Hii nayo ni taarifa ambayo imeweza kupewa ukubwa na unaweza ukaisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia taarifa nyingine ambayo imeweza kupewa ukubwa ni wakulima walalama kucheleweshwa malipo yao. Kwa hiyo unaweza ukasoma taarifa hii katika ukurasa wa 9 na ukajipatia nakala yako ya gazeti la Mwananchi Tanzania. Na gazeti la mwisho ni Mwanaspoti ambalo limeweza kuandika taarifa yake kubwa, pointi 6 za kimkakati ahwa tutawafurahisha.
Kama tulivyoona katika mechi ambayo imeweza kutokea. Kwa hiyo Simba bado wana uchu mkubwa. Lakini pia Yanga yapewa njia mpya. Njia gani hizo? Unaweza ukapita katika gazeti hili la Mwanaspoti kuweza kupata taarifa hizi ambazo zimeweza kupewa uzito hapa. Lakini pia kimataifa nazo taarifa ziko hapa zimejaa. Taarifa hii imeweza kuandikwa hapa kwa ukubwa kabisa. Lakini pia Slot apindua meza pale Liverpool, ukurasa wa 18 unaweza ukapata taarifa hii. Naam, na kufikia hapo tunakuwa tuna la ziada. Shukrani kwa wewe ambaye umeweza kutenga muda wako na kuweza kutufuatilia tangu tunaanza. Hii ni Mlimani TV na kipindi hewani hivi sasa Mlimani Leo Asubuhi, na hii ni Yasemavyo Magazeti.